Kaonya Allah mara nyingi, sema wattaqu nara allati waquduha nnasu walhijara, ogopeni moto ambao nishati yake ni watu na mawe. Waquduha, neno waqud, neno la Kiarabu, maana yake kwa Kiswahili sisi twasema nishati, Waingereza wanaita fuel. Ni kitu ambacho kina support combustion, kinawaka moto kikiingizwa kwenye moto. Moto huzidi nguvu yake kikiingizwa kwenye moto, kitu hicho ndo kinaitwa nishati. Ni kitu kinachoungua, ndo waqud. Kama ni mafuta ya petroli au dizeli, parafin, kerosene, karatasi, ubao, kitu chochote kitakachokuwa kikitiwa kwenye moto kinawaka, moto unazidi, hicho ni fuel au waqud. Kwa hiyo Jahannam imeumbwa zamani, waquduha, nishati yake ili Jahannam izidi kuwaka, annasu walhijara, ni watu na mawe. Watu gani na mawe gani? Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe katoa maelekezo. Sasa ikiwa aya zinasema pameandaliwa moto wa Jahannam maalumu huu kwa ajili ya watu watakaoondoka duniani wamekufuru, hawakufuata utaratibu. Idha ulqu fiha, watu hawa watakapotiwa huko kwenye moto. Idha ulqu fiha, watakapotupwa watu huku kwenye moto. Sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, utasikika ule moto kwa kutiwa kwao. Sami'u laha, utasikika ule moto kwa ajili ya haya makundi ya watu wanaotiwa mle. Shahiqan, unazidi kutoa sauti ya kunguruma. Wa hiya tafur, na wakati utazidi kufoka kutokeza juu hapo pahala ulipowekwa. Naambiwa Jahannam ipo kwenye mashimo. Sasa kitu kiko shimoni mbali huko, pengine huko juu wala hakionekani, na shimo ni refu. Lakini idha ulqu fiha, watu watakapotumbukizwa humo kwenye mashimo ya moto, samiu laha, patasikika kwa kutiwa kwao, shahiqan, mgurumo wa moto unazidi kunguruma. Si kunguruma tu, wahia tafur, na moto wenyewe utakuwa unafurika, unakuja juu, unatokeza. Sauti yake ya kunguruma inazidi. Takadu tamayazu min alghaidh, utakuwa unakaribia upambanuke, utoke pale ulipo kwa ukali wake. Atamyiz ni kupambanua kitu ukakiweka mbali mbali, huku na huku. Kwa hiyo takadu tamayazu, huu moto unatokea kwenye shimo, vile ndimi zake zinavyokuja juu, unahisi kama unakaribia utoke, upae, uende juu. Min alghaidhi, kwa ukali. Zamani sijui kama mpaka sasa imo, kulikuwa kuna majiko fulani yanaitwa kerosene pressure stoves. Majiko unatia mafuta ya kerosene, alafu ukajaza pressure kule ndani, ukipiga ile, ukipuliza ile, basi hata kama mtu yuko nje huko anapita, anasikia jamaa huko ndani anapika sasa hivi, maana linanguruma lile jiko. Mwanzo ukianza kuliwasha wala halina sauti yoyote, na ukipiga kibiriti pale juu, baada ya kurekebisha rekebisha sindano, mafuta yakitoka yale, ukawasha kimya, unaona moto mwekundu tu pale upo unawaka, lakini unawaka unawaka mpaka karafuu ile inakolea moto, halafu unapiga presha. Ukipiga presha unaanza kusikia linavyofoka, sauti inakuwa. Kadiri presha ikiongezeka, msukumo wa ile fuel iliyoko ndani ukiwa mkubwa zaidi, na moto unazidi kuwa mwingi na mkali zaidi. Kwa hiyo moto uliopo juu pale, pana sifa mbili zinapatikana. Kwanza, inafoka, inanguruma sana ile stove kwa sababu ya ukali, presha imekuwa kubwa na ukali wa moto. Halafu ule moto kadiri presha inavyoongezeka unabadilika badilika rangi zake, unaanza kuwa mwekundu, alafu ukilikoleza sawa sawa, basi utapata nyeupe kidogo, manjano, utapata bluu, kijani, kwa sababu ya tofauti ya ukali wake.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema uqida ala nari, moto ulikolezwa. Uqida bimaana udkhila fiha alwaqud, ndani yake mliingizwa hiyo nishati. Uliumbwa moto wa Jahannam, halafu baada ya kuumbwa muumbaji akaamua auchochee kidogo, aukoleze kidogo, kwa hiyo akauingiza nishati. Nishati gani anajua mwenyewe, lakini umeumbwa moto wa Jahannam, halafu uqida alaiha, ulikolezwa moto wa Jahannam alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000. Uqida ala nari, paliwekwa nishati kwenye moto alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000. Hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Baada ya kuumbwa initially sijui ulikuwa na rangi gani, lakini uliumbwa moto halafu ukakolezwa kwa muda wa miaka 1000, unakolezwa tu, hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Thumma uqida alaiha, halafu baada ya steji hiyo ukaendelea kuwekewa nishati alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000 ya pili, hata biyadhat, mpaka ukawa mweupe, kutoka wekundu mpaka weupe, kama karabai, taa za karabai wanazotumia wavuvi. Mwanzo nayo ukiwasha moto mwekundu unauona unayumba na upepo, lakini ukikoleza, ukikolea sawa sawa, unaona weupe tu, wala hujui kama pana moto unawaka, nuru tu inatokeza. Lakini huu mweupe mkali zaidi kuliko ule mwekundu wa mwanzo. Kwa hiyo Jahannam nayo miaka 1000 ya kwanza baada ya kukolezwa kwa miaka 1000 ulikuwa mwekundu, alafu ukaendelea kukolezwa miaka 1000 ya pili mpaka ukawa mweupe, ukaendelea 1000 mingine ya tatu hata swaddat, mpaka ukawa mweusi. Imeanza nyekundu, nyeupe, alafu nyeusi. Na ndo tabia ya stova hivyo hivyo, au kwa wale wachomeaji wa gas welding, na ule moto nao wa gesi nao hivyo hivyo, kadiri unavyo adjust unaona unabadilika badilika rangi, unapata nyeupe, blaze nyekundu, blue kidogo, purple sijui nyeusi inatokeza pia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fahia, kwa hiyo hivi sasa moto wa Jahannam ulivyo, saudau mudhlimatun, ni mweusi wenye kiza. Fahia, kwa hiyo ulivyo hivi sasa baada ya kukolezwa miaka 3000, saudau mudhlimatun, ni mweusi wenye kiza. Tukisoma Qur'ani kwenye Suratul Mursalati, Allah anasema akishawakusanya watu siku ya Kiyama baada ya kufufuliwa, akishawatathminia amali zao, watu wabaya wote wataostahiki kuingia motoni, atawaambia intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, nyinyi wenye makosa mulioharibu utumishi wenu, nendeni kwenye kile ambacho duniani mlikuwa mnapinga kuwa hakipo. Kila mkiambiwa ogopeni moto hamsikii, kila mkiambiwa kuna adhabu mnasema uongo, mnakadhibisha. Kwa hiyo nyinyi mmeharibu kazi yenu, mnastahiki adhabu. Intaliqu, nendeni, ila ma kuntum bihi tukadhibun, kwenye kile ambacho muda wote mliokaa duniani mulikuwa mnapinga kuwa hakipo, nendeni. Intaliqu ila dhillin, nendeni kwenye kivuli, dhi thalathi shu'abin, chenye matawi matatu. La dhalilin, kivuli hichi hakina nafuu ya aina yoyote. Wala yughni min allahbi, wala hakimsaidii mtu kutokana na ukali wa moto. Moto mweusi unakiza, ukaitwa ni kivuli. Watu wakishaondoka hapo juani, kwenye jua la muda mrefu, maana baada ya kutoka makaburini watu tunakimbizana mbio mpaka tukitulia tunajishtukia tuko uwanja mmoja, wanaume, wanawake, wazuri na wabaya wako hapo. Ukitoa wale watu saba maalumu wanaostahiki kukaa kivulini, wote wengine watakuwa wapo hapo uwanjani.
Uwanja huu watu watasimama kwa muda mrefu kwenye siku inayokadiriwa kwa vipimo vya siku zetu za duniani kiasi miaka 50,000 kabla ya Allah kuanza kuhisabu au kutoa hukumu. Watu wamesimama tu, maana Allah hana haraka, hana haraka kabisa. Baba yetu Adam kaishi duniani muda alioishi sijui miaka elfu ngapi, naye muda wake wa kukaa duniani umekwisha, kafa. Mpaka leo yuko barzakhi, kiama hakijafika. Na sie tuliopo leo ndo kwanza tunaiona dunia changa, hatukubali kuwa kipo kiama, kiasi tunasema mbona hakiji, maneno hayo yamesemwa zamani. Kwa hiyo walioko barzakhi hawachukuliwi haraka kwamba wamekaa zamani, wameshachoka, basi wafikiriwe. Bado muda wa kutahiniwa watahiniwa haujaisha. Kwa hiyo watabaki hapo katika maisha yao ya barzakhi kizuizini, wanasubiri siku ya mjumuiko wa pamoja. Na tukishatoka makaburini baada ya kuisha dunia hii, basi tutasimama katika huo uwanja fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, kwenye siku moja ambayo watu watasimama kwenye siku ambayo inakadiriwa kwa vipimo vya siku zetu za sasa ni kiasi cha miaka 50,000, 50,000 years. Na hapo hakuna aliyekaa kitako. Inaitwa yaumul qiyama kwa sababu ni siku ya kusimama, kwa maana ya kusimama. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ni siku ambayo watu watasimama kuonyesha unyenyekevu wao mbele ya Bwana wa ulimwengu. Ni kusimama kwa muda wote huo. Hapo hakuna huduma ya chakula wala kinywaji, hapana kivuli wala ardhi haina majani. Hapo napo pana muda mrefu. Watakaonufaika hapo, kitakachowapa wao wanufaike ni zile zile amali zao njema walizofanya duniani. Watu huwa wanauliza sana masuala ya kuonyesha mshangao, na ndio maana jana tulizungumza habari ya maajabu ya mbinguni na upana wake na ufundi uliotumika kuweka vitu vya mbinguni. Wanauliza hii idadi ya siku ya miaka 50,000 kwa vipimo vya duniani inakujaje? Kuna aya nyingine Allah anatuambia inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja iliyoko akhera kwa Mola wako ni kama miaka 1,000 munayohesabu nyinyi duniani. Kwa hiyo 1,000, 50,000 na vitu vinginevyo watu vinawashughulisha. Mbona Qur'ani yenu kigeugeu kigeugeu? Cha ajabu, ndo maana wanaambiwa hawana akili wasomi wa duniani wasioamini Mungu. Cha ajabu wao wanashangaa Qur'ani iko kigeugeu, lakini wao ndo wana digirii nyingi za fani za taaluma ya dunia. Tumesoma hii habari ya kupima siku, mambo ya nyakati yanategemeana na position, yanategemeana na situation pia. Kama ni kupima idadi ya siku, tukichukua mfano wa hii solar system yetu tulio, jua na sayari zake tisa, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune na Pluto. Sayari hizi tisa zinazunguka jua. Utaratibu wa mzunguko wa kila sayari ni ule ule, tofauti ni masafa tu ya orbit. Njia ambayo inapita Mercury kulizunguka jua ni ndogo, na mzunguko wake Mercury kulizunguka jua kwa sababu ya umbali wake baina ya jua na Mercury pia ni mdogo. Kwa hiyo siku moja ya Mercury ni ndogo mno ukilinganisha na siku moja ya dunia ya Earth. Mwaka mmoja wa Mercury ni mdogo sana ukiulinganisha na mwaka mmoja wa sayari yetu ya Earth. Vivyo hivyo mwaka mmoja wa sayari yetu ya Earth siku zake ni tofauti na mwaka mmoja wa sayari ya Pluto. Pluto inachukua muda mwingi kulizunguka jua kwa upana wa duara lake. Kwa hiyo mwaka wake Pluto una siku nyingi. Kwa hiyo dunia ndo hii hii, solar system yetu ndo hii hii, na tuliambiwa angani kuna masolar system mengi yanafanya galaxy. Sasa hii solar system yetu inaonyesha tofauti ya siku. Siku moja ya kwenye Mercury tofauti kabisa na siku moja ya hapa kwenye ardhi, na pia ni tofauti na siku moja ya giant Jupiter, wakati ndo tupo kwenye solar system moja.
Vipimo vinatofautika kutokana na mazingira. Kwa hiyo hapa tuko pahala padogo sana, tumewekwa sote kwenye ardhi. Siku hiyo baada ya kubomolewa vitu hivi, patakuwa pana mabadiliko na ukunjufu wa eneo. Idha samau nshaqat, siku ambayo mbingu zitapasuka, hizi mlizozizoea kuziona nadhifu, madhubuti, safi, kuna siku zitapasuka. Nazo zipo pia katika mazingira ya muda, muda wake ukisha nazo zitabomolewa. Wa idha samau nshaqat, siku ambayo mbingu zitapasuka. Ubishi wenu ndo utakoma hapo. Maana sasa hivi mnajivuna, kila mkiamka kuna mnakuona kuko salama, mambo yanaenda sawa sawa. Ukiwasha gari lako linawaka, unatembea, unarudi, unajiona wewe huna matatizo. Lakini siku ambayo nidhamu ya ulimwengu huu itakapobadilika, ndo mtakapofahamu ukweli wa yote mnayoambiwa. Kama leo hamuelewi, mnasubiri uhakika, ukweli kamili ukija ndo mtaelewa. Idha samau nshaqat, siku ambayo mbingu zitapasuka. Wa adhinat lirabbiha wa huqat, na hizo mbingu zitataka idhini kwa Mola wake, zitakuwa ni nyenyekevu na sikivu, zinasikiliza. Haya sasa tunaambiwa tufanyeje, tuweje, twende wapi? Wa huqat, na ni haki yake siku hiyo mbingu zisikilize zitakavyoambiwa. Kama nyie hamsikii, basi viumbe vyote vingine vinamheshimu muumbaji wao, nyinyi tu ndo wakaidi. Wa idha al-ardu muddat, na siku ambayo ardhi itapanuliwa. Muddat, itakunjuliwa eneo lake liongezeke liwe kubwa. Ardhi yetu hii, lakini mwenyewe anasema kuna siku ataiongeza eneo. Ardhi yetu hii tulionayo, tunaambiwa hii ardhi hata hatutambui tangu ilipoumbwa mpaka leo ina umri gani. Tangu aweko Adam juu ya ardhi hii na watoto wake sijui miaka mingapi. Ni matrilioni au maspilitoni ya watu walioishi juu ya ardhi hii na wamo kwenye ardhi hii. Wakiamka hao waliomo humu wote, ardhi itakuwa haitoshi. Kwa hiyo ataipanua mwenyewe iwe kubwa zaidi kiasi iweze kukidhi mahitaji. Wote wahusika wabebwe na ardhi hii. Lakini tofauti ni kwamba itakapobomolewa na kuja kurejeshwa tena, inaongezwa umbo lake. Wa idhal ardu muddat, na wakati ardhi itakapokunjuliwa, itakapopanuliwa, ikawa na eneo zaidi. Wa alqat ma fiha, na wakati huo itatupa ardhi vilivyomo ndani yake, yani vitu vyote vilivyo ndani ya ardhi ambavyo si asili ya ardhi vitatoka, itabakia ardhi yenyewe yenyewe tutupu. Wa alqat ma fiha, itatupa ardhi nje yake vilivyomo ndani yake. Watakhallat, ijisafishe iwe safi, ibakie yenyewe tu ardhi. Kwa hiyo hapatokuwa na dhahabu humo ndani wala petroli wala nini chenginecho, sijui tanzanite humo ndani, hukuti kitu, vyote vitatoka, ibakie ardhi tupu. Mpaka na watu waliozikwa humo ndani yake watatolewa watu, vile vilivyowekwa humo kama amana siku hiyo vyote vitatolewa, ibakie watakhallat, ibakie tupu yenyewe tu. Wa adhinat lirabbiha wa huqat, na halafu itataka ardhi nayo idhini kwa Mola wake, na ni haki yake ifanye hivyo. Yani haitofanya chochote ila itasikiliza inavyoambiwa. Agizo lolote litakalotoka dhidi yake itakuwa iko tayari kutekeleza. Ya ayuha linsanu, e mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, wewe unajikusuru sana kwa kipindi hichi ukiwa upo kwenye safari ya kuelekea kwa Mola wako. Kusurani nyingi zinakufika, usumbufu mkubwa unakupata, kukaa kwako duniani unahangaika sana, unajituma kwa kufanya mambo mengi, lakini yote haya upo safarini wewe kuelekea kwa Mola wako. Innaka kadihun, alkadhu wanasema aljiddu walijtihadu, ni ile bidii, jitihada, harakati alizonazo mtu. Kukicha yuko mbioni, usiku akaja akachoka taabani, alfajiri tena katoka. Hakuna mtu ambaye yuko duniani akawa kakaa freely hana kazi. Kwa hiyo unajituma sana, unafanya mambo mengi, lakini zingatia unachokifanya.
Kitakunufaisha vipi baadaye? Ndo tatizo hapo, tunafeli hapo tu. Watu wote wako mbioni tu, lakini zingatia nini unafanya, nani unamfanyia, we upo hapa kwa lengo gani? Lazima ujielewe. Famulaqihi, tambua Mola wako utaonana naye siku moja. Safari yako yote hii tangu uzaliwe, upate elimu, ujitegemee, umiliki mali, ufanye na hichi, we umo safarini. Famulaqihi, Mola wako utaonana naye, usilidharau swala hili, jiandae. Fa amma man thaqulat mawazinu, ama hiyo siku ya kuja kuonana naye, mtu ambaye itakuwa ni nzito mizani ya mema yake baada ya kupimiwa, mambo yake mazuri yamekuwa na thamani zaidi, mazito zaidi kwenye kipimo, fahuwa fi aishati radhiya, atakuwa katika maisha ya kuridhisha. Aya nyingine nasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama atakayekuja kupewa kitabu chenye orodha ya matendo yake kwa mkono wake wa kulia, fasaufa yuhasabu hisaban yasira, baada ya kupewa kitabu chake hiki kilichosajili amali zake, akipewa hichi kitabu kwa mkono wa kulia, huyu bwana na yule bwana wanataka tushirikiane, na wale wanajifanya wasomi wana sifa, wakipanga hivyo vyeo, mimi ndo nitapata pale, nisipate kitu, wataniangusha wale, maslahi yangu yataondoka. Kwa hiyo yeye anatoa hoja, dalili, uzushi, kuwasingizia watu ili alinde ngome yake. Anapandikiza kwenye nyoyo za mashabiki wake mambo wala hayana ukweli, basi tu. Lakini na kwa sababu mashabiki wake wanaona kauli ya mwisho inatoka kwa shekhe wetu, ndiye anayetuongoza, wanamsikiliza yeye tu, ndo panapatikana differences. Lakini si kama watu hawana marejeo, kitabu wanacho, mwenendo wa mtume wanao, wanaweza wakaongea kwa hoja na wakawafikiana. Lakini ubinafsi na mtu huangalia personal interest zake mwenyewe. Kwa hiyo la Mungu na lisiwe, lakini mimi hawawezi kunivurugia maslahi yangu. Baghyan bainahum, watu wanatengeneza makundi kwa sababu ya kutaka kujikweza tu. Kila mmoja na yeye huwa keshajitengenezea nafasi yake, hataki aondoke hapo. Ndo tatizo. Kwa hiyo Maka watu si kama hawakuelewa ukweli wa kuwa dunia ina Mungu, na si kama hawakuelewa kwamba anayoyasema Muhammad ni sahihi. Walichoangalia wao, Muhammad sasa anachokisema kitamfanya yeye awe mkubwa, watu wote sasa wamsikilize yeye, kauli ya mwisho iwe kwake yeye. Hilo moja, kwamba Muhammad ndiye atakayesikilizwa, sisi wengine tutakuwa hatuna sauti, tutalazimika na sisi na vyeo vyetu tumsikilize yeye Muhammad. Hiyo sababu ya kwanza ya kutaka kulinda watu vyeo vyao. Sababu ya pili ni maslahi, sababu kuwepo kwenye cheo ni maslahi. Maslahi yakipatikana vipi? Kwa kupitia masanamu. Sanamu, kuna masanamu 360 na zaidi pale Alkaaba yamewekwa. Sasa mtu anapotaka kwenda kuomba haja yake kwa Lata au kwa Uzza au kwa Hubal au kwa Manata au kwa mwingineo, kule kuabudu au kuomba dua sio kwa bure. Kwanza unatoa sadaka, halafu ndo uombe haja yako. Yaani unaliomba sanamu halafu na pesa utoe, na mwenyewe ukaridhika kwamba dua yangu imefika mahala ndipo, na kwa baraka ya sadaka nilotoa haja yangu itatimia. Kwa hiyo kuwekwa kwa masanamu ile pia ni dili kwa watu. Sanamu halinywi maji, halinywi juisi, haliogi kwa sabuni, halitaki ta chakula. Sasa sadaka hizi zote linazopewa sanamu lile zinaenda wapi? Nyinyi basi hamna akili, wakubwa ndo mfuko wao huo. Maslahi pale anayavunja Muhammadi. Watu wana mitumbo mikubwa huko juu, kauli zao sheria kwa watu wengine, kumbe wao wale watu wanafanywa wao wachumie watu tu, wachumie watu tu. Allah alipoona batili imezidi, dhulma imekithiri, kaleta kitu cha kuwakomboa watu hao wanaokuja kukombolewa, kwa sababu wameshapandikiziwa vitu na wakubwa wao. Wao ndo wakawa askari wa kumpiga mtume wa Mungu anayewakomboa wenyewe. Na mnanielewa? Lakini sasa wale watu walokuwa wakalinda maslahi yao, wakalinda na vyeo vyao, hawakumkubali Muhammad kiurahisi, walimpinga kwa nguvu zao zote.
Palipohitajika silaha walitumia silaha, pakuua wameua, wakaua watu wengi sana, kwa sababu wameamini tu dini ya Muhammad. Wakawadhuru watu kwenye nafsi zao, kwenye mali zao, wengine wakawatia hasara, wakawachomea mashamba yao, mifugo yao, majumba yao, mengi wakafanya. Mwisho walipoona hawamuwezi Muhammad, kila wanachokifanya ndo kwanza anapata watu, wakawa wanamuwapiza, wanamuombea kufa. Wanasema natarabasu bihi raibal manun, tumstamilie, hana muda mrefu huyu, siku mbili hizi hizi atakufa, tutamtega, tutampata tu. Wao walikuwa wanamsubiria afe. Tatizo ni Muhammad. Hawa watu wetu wenyewe tunao siku nyingi, tunaweza kuwadhibiti, lakini huyu mtu kampeni yake ni ya hali ya juu, akisema na mtu kamchukua. Kwa hiyo tukimuua Muhammad au akafa Muhammad, waliobakia tutawadhibiti, watabaki tu kwenye utaratibu, lazima wataheshimu utaratibu wa nchi. Kwa hiyo walikuwa wanamsubiria Muhammad afe, na wanaomfuata watakaokuwa wakaidi watateketea. Lugha iliyotumika, qul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya, munaonaje ikiwa Allah ataniangamiza mimi? Potelea mbali mie, siku zangu ziwe fupi, nifilie mbali, nishakufa, na hao walio pamoja na mimi nao wafe wote, mbakie nyie na ukafiri wenu. Ninachokuelezeni cha haki, aliyenituma ndo aliyewaumba nyie wenyewe, anayokuelezeni kwa ajili ya manufaa yenu nyinyi. Wewe utang'ang'ania Yesu Mungu, Yesu Mungu mpaka siku ya Yesu kuja kukataa, mie siye jamani, mie siye. We uko wapi wakati huo? Unaenda motoni hivi hivi kwa sababu ya starehe ya miaka yako michache ya duniani. Ukweli ukaukatae kwa kulinda maslahi, pesa tu na chakula bora. Akili we unaambiwa maisha hapa duniani madogo tu ya miaka michache, huko kuna maisha hayana mwisho. Tafuta maisha ya raha yasiyo na mwisho kwa kipindi hiki. We unalewa raha ya hapa, bia na kitimoto, ikakutoa imani, ukatae ukweli. Sasa ndo Mtume akaambiwa aseme hivyo. Nyie watu namna gani? Lakini qul, Muhammad, hebu waambie, araaitum, wanaambiwa watu wa Maka wenye kuabudu masanamu, na hiyo kauli ina apply kwa wanaopinga haki wote popote pale. Nyinyi kwani mnaosema sisi tutakufa, na wanajitahidi kuua, itokezee sababu ndogo tu wataua mpaka msikitini, halafu wanajisifu tumewaangamiza mashetani hawa. Yaani watu wako kwa Mungu ndo wanaambiwa mashetani, sijui wao watakuwa nani. Wale watu walio kwenye batil wanawaita wenye haki ndo mashetani. Sasa wao sijui, sisi tukiwa mashetani wao sijui watakuwa nani. Ukweli upo kwamba ulimwengu na mwenyewe Mungu mmoja. Wao wanakataa kauli ya kuwa Mungu ni mmoja, watatu kwao. Ina maana ndo watashinda, kwa sababu waungu wao wengi, wetu si mmoja, watamshinda. Kioja inakuwa tena aibu kwa binadamu aliopewa akili yake timamu, mambo mengine kufanya. Sasa kama wao watakusubirieni nyie mufe, waambieni hivi, araaitum in ahlakani Allahu wa man maiya, munaonaje kwani jitihada zenu zote na dua zenu zote za kuwapiza sisi tufe, Mungu akubali dua yenu atuangamize sisi, mimi na wanaonifuata, tufe, mubakie nyie na dunia yenu na starehe zenu. Faman yujiru lkafirina min adhabin alim, atakayewaokoa makafiri hiyo siku ya Kiyama wasiende kwenye adhabu yenye machungu nani? Maana huyo Mungu mwenyewe ndo mnamkataa yeye, siku hiyo ndo hakimu. Hichi cha kuwakomboa nyinyi hapa kakuleteeni ndo mnakikataa. Hasa sie tuliokuleteeni hichi kitu cha kukupeni maisha, mnasema tuangamie. Sisi na tuangamie na kitu chetu. Atakaye kuokoeni nyinyi ni nani na adhabu ya Mungu siku ya marejeo? Wallahi hapo kama mtu ana akili anaweza kwanza akainama kidogo akajifikiria, lakini ndo akishapiga yale maji yake ya ziada ya kuchaji akili hasikiki. Na huku sijui anakula kitimoto jioni, haambiliki. Anasema maisha ndo haya haya tu, hakuna mengine. Anasubiri mpaka ukweli udhihiri, aje aione hiyo siku yenyewe, siku ambayo hana chemba tena ya kufanya corrections, hana pahala pa kuambiwa basi omba radhi, omba msamaha, jirekebishe, fanya sasa ibada. Hakuna.
Kipindi muhimu kwa mwanadamu kwa kutengeneza maisha yake ya akhera ni hichi ambacho yuko hai duniani. Duniani ndo chumba cha mtihani. Ukiharibu na kuvuruga mtihani wako hapa, usitegemee kuwa kuna mahala pengine unaweza kupata fursa ya kufanya masawazisho au marekebisho. Qul araaitum in ahlakani Allahu, waulize hebu Muhammad, mwaonaje kama Allah ataniangamiza mimi kwa kifo nife, wa man maiya, niangamie mimi na walio pamoja na mimi, au rahimana, au isiwe hivyo Allah aamue kuturehemu tushinde mimi na wanaonifuata. Maana lolote katika mawili linaweza likawa, tunapigana vita sisi na nyinyi, mnaweza mkatushinda mkatuangamiza, au tunaweza tukashinda tukabaki. Sasa liwe lolote katika hayo mawili, Allah aniangamize mimi na wanaonifuata, au anirehemu mimi na wanaonifuata, tushinde tubakie juu. Siku ya Kiyama atakayewaokoa makafiri na ukafiri wao wasiende kwenye adhabu ni nani? Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yaumaidhin lillah. Hiyo siku hakuna nafsi itakayoisaidia nafsi nyingine kwa chochote. Yani wewe uwe muumini wa chama fulani au uwe raia mwema mtiifu wa rais fulani, umtumikie kama anavyotaka yeye rais, lakini ulipomtumikia yeye ulitumika kwa kumwasi Mungu, halafu utegemee yule rais wako siku ya Kiyama aje akuombee kwa Mungu, aseme huyo usimwadhibu kwa sababu alichokifanya ni sawa kwa mujibu wa taratibu zetu za nchi. Unafikiri rais atakuja kuombea kweli? Kiongozi wako atakuja kuombea kweli? Yule gang leader wako kwenye chama chako cha ujambazi atakuombea? Maana hata majambazi na wao wana miongozo yao ya kazi na wanakuwa watiifu wale wadogo wadogo kwa mabosi wao, sio mchezo. Hata walaunga nao pia wana serikali zao. Wewe kuwafuata watu wanavyotaka, ukawaendekeza na kuwatii kila wanalokuamrisha, uwa ukaua kwa kutegemea maslahi ya dunia. Je, siku ya kurudi kwa Mungu atakuja kuombea yule bosi wako? Kwa hiyo nafasi pekee kwa mtu mwenye akili, kama kaelewa, ajue wakati wake wa kuishi duniani ni rasilimali yake adimu na adhimu sana, atumie kipindi hichi kujitafutia njia ya kuweza kurudi kwa Mola wake salama. Kutokana na muda, inshallah kwa leo tuishie hapo, tutakuja kumalizia aya iliyobakia kwenye darasa ijayo biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم واجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم واختم لنا بسعادة منك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اهدنا بهداك واجعلنا من الذين يسارعون في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اجعلنا هادين المهتدين ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذه الجهد وإليك تكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ربنا متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا زدنا علما وحكما وارزقنا فهما.